Hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com kutokea hapa mkoani Kigoma. Kubwa zaidi linaloendelea hapa tukielekea uchaguzi mkuu wa 2025 pale Oktoba tarehe 29. Leo hii shughuli za kampeni zinaendelea kupitia chama cha ACT Wazalendo. Ndugu Zitto Zuberi Kabwe, mgombea wa jimbo la Kigoma mjini, mgombea wa ubunge, ameendelea kumwaga sera zake za kuwaeleza Watanzania wakazi wa Kigoma kile ambacho atakifanya akipata ridhaa ya kuwa mbunge wa jimbo la Kigoma mjini. Kubwa ambalo amesisitiza akiomba wakazi wa hapa kuweza kumchagua, moja ni atarahisisha upatikanaji wa afya, hasa hasa wakazi wa hapa wakina mama wakati wanajifungua watajifungua bure endapo akipata nafasi ya kuwa mbunge wa jimbo la Kigoma mjini. Ni ndugu Zitto Zuberi Kabwe ambaye alikuwa anaongea na wakazi wa hapa Mwasenga kwa Kidagala katika kata hii.
Mmezungumza hapa kuhusiana na gharama za kujifungua. Kila nilipokwenda kwenye mji huu naambiwa kwamba kina mama wanapokwenda kujifungua lazima wabebe mkoba, wanunue kila kitu wao wenyewe. Kujifungua imekuwa ni gharama kubwa. Wanawake wa Kagera wamenieleza, wanawake wa Katubuka wamenieleza, wanawake wa Bangwe wamenieleza, wanawake wa Businde wamenieleza, na leo hapa nimeyasikia Buhanda. Nataka niwaambie, mkinichagua kuwa mbunge wenu na tukapata manispaa ya Kigoma Ujiji, Dr. Alex akawa diwani, hakuna mwanamke wa mji huu atakayekwenda kujifungua na mkoba, hapata kuwa na malipo, kila kitu manispaa itagharamia. Wewe mwanamke, wewe binti wa mji huu, mwanamke ambaye bado unajifungua wa mji huu, bado unaleta watoto katika mji huu, ukombozi wako umefika. Cha kuwa mbunge wa ACT Wazalendo, cha kuwa diwani wa ACT Wazalendo, hapata kuwa na gharama za kujifungua. Majibu tunayo. Manispaa itakayoongozwa na ACT Wazalendo itapiga marufuku wanawake kutoa fedha ili kujifungua. Mtajifungua bila malipo yoyote.